Tuelekee kaunti namba 34 ambapo imebainika kwamba kijana wa umri wa miaka 28 aliyeuawa kwenye ghasia zilizochipuka wakati wa mkutano wa ODM huko Kitengela, Vincent Ayomo, alipigwa risasi kwenye jicho la kushoto. Kulingana na ripoti ya upasuaji wa maiti, risasi hiyo ilitokea nyuma ya kichwa huku ubongo na uti wa mgongo vikiharibiwa vibaya. Familia yake sasa inalilia haki na fidia kutoka kwa serikali.
Mimi ndio bibi ya Vincent na amefanyiwa postmortem, tumepata alipigwa risasi, which is not fair kwa sababu hakuwa kwa hiyo rally, alikuwa anatoka job akienda home. So ile kitu ya maana naweza sema tunataka tu justice, sababu hatuwezi manage na yeye alikuwa breadwinner.
His brain was severely damaged, his scalp also got occasional damage, and his spinal cord also received severe injuries due to the impact of this gunshot wound. From the results of this postmortem examination, it is very clear that this was done with intention. Whoever did it, did it with intent, because the magnitude of the injuries are not distant injuries. These are injuries that were occasioned because whoever shot him was next to him or not too far away from him. And we continue to ask, this is less than 7 days after we did Cheryl's postmortem. Cheryl was the girl, the innocent lady who was shot in Huruma. Is it necessary to use live bullets even when dispersing a crowd?